Kubeba watu ndani ya moyo wako hata kama wamekufanyia nini,
No matter what they've done to you, don't carry people in your hearts.
kuna kuletea madhara.
It leads to effects.
Mwachie Bwana yeye atete na wanaoteta na wewe.
Let God strive with those who strive against you.
Nikwambie tu, wanadamu walimshinda Mungu mwenyewe.
A people, even if not God himself.
Na Biblia inasema mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote.
The Bible says the thoughts of many are evil always.
Usibebe watu ndani ya moyo wako,
Don't carry people in your heart.
utakufa kabla ya wakati.
You will die prematurely.
Unajua kuna watu hapa mngekuwa mmeshapata kazi siku nyingi,
Some people here could have got jobs long time ago.
lakini kwa sababu ya uchungu mlionao ndani ya moyo,
But because of inner pains, jobs have vanished.
zile kazi zimepotea. Kuna watu hapa huduma zenu zingekuwa mbali, lakini kwa sababu ya uchungu wa moyo
Your ministry would be ahead because of pain in your heart.
hamna huduma yoyote ulionayo.
There's no ministry inside.
Kati ya kitu nataka nikwambie na unataka uelewe na usimamie, makwazo hayana budi kuja.
Among the things I want to tell you, and I want to understand and to keep, hindrances must come.
Yaani maadamu unaishi hapa duniani,
As long as you live on earth, expect problems, expect wounds,
tarajia kukwazika sana, tarajia kuumizwa sana, tarajia kukutana na mambo magumu sana.
expect to encounter some difficulties.
Lakini katika hayo yote usibebe mtu ndani ya moyo wako.
But amidst all this, don't carry people in your heart.
It is a principle.
Ni kanuni.
There is a principle of offense.
Ni kanuni hii.
There is a principle of offense.
Kanuni ya kufanyiwa mabaya.
There is a principle of offense.
Kuna kanuni unaofanyiwa mabaya.
Offense, it is always there.
Mabaya yatakuwa pale daima.
Go east, go west.
Nenda magharibi au mashariki.
Haijalishi ukitaka usikwazike hapa ama duniani.
If you don't like to be offended on earth,
Amia sayari yako mwenyewe.
move, transfer to another planet.
Huku duniani njoo fanya shopping.
On earth, just come to do shopping.
Na usio kasema nafunga roho ya makwazo.
Don't say that I bind the spirit of offense.
There is no prayer can be offered to cancel the spirit of offense.
Hakuna sala ya kuweza kufunga roho ya makwazo.
Because it is a biblical.
Because kibiblia ipo.
It is a biblical.
Kibiblia ipo.
It is a biblical.
Ni jambo la kibiblia.
You need to accept and to be ready to understand.
Lazima tupokee na kuwa tayari kuelewa.
Offense, it is always there.
Kwanza makwazo lazima yaje.
No matter what.
Haijalishi nini.
Na haijalishi nani anatumika.
No matter who is used.
Na ndio maana Petro alimfuata Yesu.
That's why Peter, when Jesus told him,
Akamwambia, ndugu yangu anikose mara ngapi? Niangalie usoni. Ndugu yangu anikose mara ngapi
how many times should my brother offend me
ili ya kwamba niweze kumsamehe?
so that I can forgive him?
Alafu Yesu akamwambia 7 mara 70.
Jesus told him, it's 7 times 70.
Akamwambia kweli yote hiyo?
He said, can that be possible?
Anamwambia zaidi ya yote ni 7 mara 70.
He said, above all, it's 7 times 70.
Go east, go west.
Nenda magharibi au mashariki,
Offense, it is always there.
makwazo yapo tu.
And listen to me.
Sikiliza, tunapojaribiwa hatuendi katika maombi, sio kanuni yake.
When we are offended, we are not running to the prayers. It is not the principle. The principle of offense, when you are offended, you run for reconciliation.
Kanuni ya kukwazwa, unapokwazwa unakwenda kwa ajili ya kupatanisho.
Hawajanisikia kitu nasema. Kuna watu wengi shetani amewaharibu.
Many people Satan has destroyed
Wao wanakwazika au wanakwazwa, badala waende watafute matengenezo, wanakimbia kwenye maombi.
when they offended or they offend others. Instead of going for reconciliation, wanakwenda to prayers.
Si kanuni ya kibibilia.
That's not the biblical principle.
Unapokwazwa au unapokwaza mwingine, ukimbie kwenye maombi.
When you're offended or when you offend someone, run, don't run to prayers.
Kanuni ya kibibilia, unapokwazwa au unapokwaza wengine, you run for reconciliation.
Biblical principle. When you offend or you offended, unakwenda kwa ajili ya upatanisho.
Uwe na uhakika unapokwaza mwingine au unapokwazwa wewe mwenyewe, kazi unaotakiwa kufanya kabla ya kwenda kupiga magoti.
Be sure when you offend somebody, when you are offended, what you're supposed to do before you kneel down.
Kuna watu hapa mnang'ang'ana, Mungu namleta kwako, wewe ndio unajua kuamua.
Some people are striving, God, I bring this one to you.
Listen. Kila siku nakwambia, ukimuita Mungu kama mhukumu wa haki,
Every day I tell you, when you call God is just decider, and the just,
mhukumu wa haki, unaweza kujikuta wewe ndio mtuhumiwa namba 1.
you can find yourself accused number one.
Ninarudia tena, unapomuita Mungu kama mhukumu wa haki,
When you call God as the right judge,
unaweza kujikuta wewe ndiye mtuhumiwa namba 1.
you must find yourself the first suspect.
Kwa hiyo watu wengi wamejikuta kwenye makwazo,
Sometimes you find yourself offended.
wamekwazwa na watu wengine, ama wamekwazwa Wamewakwaza wengine, badala waende watafute matengenezo na watu waliowakwaza,
You're offended by other people, or they've offended others, instead of going for reconciliation, instead of looking for reconciliation, they go to prayers.
wao wanakimbia kwenye maombi. It is not a principle.
Hiyo sio kanuni.
Kanuni ni kwamba ukikwazwa au ukikwaza, unatafuta amani na watu wote.
The principle is, when you are offended or when you offend someone, you seek reconciliation.
That is a principle.
You seek peace with an issue.
Ni heri uende mtu akwambie toka hapa, sitaki kusikia.
Afadhali uende that person can chase you out.
Ukimaliza hapo unaenda kwa Mungu, mwambie Mungu, mimi nilienda alikataa.
After you finish, then you go to God and say, God, I sought reconciliation. It's called offense.
Nakwambia makwazo anaweza kutoa kwenye uchungaji
Offense can take you out of your ministry.
mpaka mganga wa kienyeji.
From being a pastor to become a witch doctor.
Makwazo anaweza kutoa kwenye uinjilisti mpaka uganga wa kienyeji.
Offense can take you from being an evangelist. You become a witch doctor.
Maana makwazo yanadili na moyo, na shetani akiharibu moyo wa mtu
Because offense deals with your heart. When Satan destroys someone's heart, become worse than Satan.
anakuwa mbaya kuliko shetani. Ndio maana Yesu alifundisha akasema, usientertain makwazo.
Jesus said, don't entertain offense.
It may destroy you and kill you forever.
Inaweza kuharibu na kuua moja kwa moja.
Sema nakataa roho ya makwazo kwa jina la Yesu.
I reject the spirit of offense.
Jaza moyo wako msamaha.
Fill your heart with forgiveness.
Siwezi kukumbuka ni watu wangapi wamekufa kiroho
A people without number have died spiritually because of entertaining.
kwa sababu ya kuentertain makwazo. Nakwambia hata kama unaona amedhamiria,
Even if you see someone has intentionally offended you,
kuna watu huwezi kushindana nao, Mungu amewashindwa.
you can't find some people. God cannot do anything to them.
Utaniambia mtumishi, unamaanisha nini kusema Mungu amewashindwa?
What you mean exactly?
Mungu alipotaka kuiangamiza Sodoma na Gomora,
When God wanted to destroy Sodom and Gomorrah, the Bible said, God said,
Biblia inasema Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu
my soul will not contend with man forever,
hata milele, maana kila aliwazalo ni baya tu moyoni mwake.
because whatever he thinks is evil in his heart.
Yaani kuna watu watakufanyia makusudi,
So some people will intentionally come to offend you
ni kwa sababu Mungu mwenyewe alishawashindwa.
because God himself could not make it out.
Wameandikiwa jehanamu tangu wazaliwe.
They were Red Gehenna was meant for them from their birth.
Kwa hiyo kazi yako usibebe watu moyoni.
So don't carry people in your heart.
Ninaona katika ulimwengu wa roho, ninaona baraka nyingi, lakini naona haziwafikii watu
I see in the spirit, I see a lot of blessings, but do not transcend to people
kwa sababu ya makwazo.
because of offenses.
Learn to forgive
Ujifunze kusamehe
and learn to seek reconciliation.
na ujifunze kutafuta upatanisho.